الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
يوافي نعمه ويكافئ مزيده.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا ند له ولا شريك له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku afya, kuturuzuku imani, kuturuzuku tawfik ya kuja kutekeleza ibada yake tukufu ya khutba na swala ya Ijumaa. Tuomba Mola subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa siku hii ya Ijumaa na utukufu wa ibada ya khutba na swala ya Ijumaa na utukufu wa sehemu kama hii nyumba yake ya Mungu subhanahu wa ta'ala, asitutoe katika ibada hii isipokuwa ametusamehe madhambi yetu yote. Asitutoe katika ibada hii isipokuwa ambaye kwamba ni mgonjwa dhahir na batin, Mungu atupe shifa sote. Asitutoe katika ibada kama hii isipokuwa kila mwenye hamu na dhiki Mungu subhanahu wa ta'ala atuondolee. Kila mwenye deni Mungu subhanahu wa ta'ala atukidhie madeni yetu, na kila tatizo ambalo kwamba latukabili Mungu subhanahu wa ta'ala atuhifadhi nayo. Na walokufa Mungu subhanahu wa ta'ala awarahamu, walotangulia kitambo, walokufa leo na watakaokufa Mungu subhanahu wa ta'ala awarahamu, awajalie innal abrara lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Mungu subhanahu wa ta'ala awajalie abrar wawe katika illiyin, katika sehemu ambapo kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala asifu naim zao na starehe wanazopawa, asema yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mungu subhanahu wa ta'ala aturahamu kwa ukarimu wake. Ikhwatal iman, katika mambo ambayo kwamba leo tunalalamika nayo katika mujtamaa wetu, twalalamika kuwa madhambi yamekuwa mingi, maasi yamekuwa mingi, watu wenye kumwasi Mungu wamekuwa wingi. Pengine moja katika sababu ambayo yapelekea watu kuzidi kumwasi Mungu na ambayo yapelekea watu wasirudi katika tauba, kutubu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, sababu ni nyingi, lakini moja pengine sababu yaweza kuwa ni sisi ambao twajiona hatuna madhambi, ama twajiona sisi ni bora kuliko wao, madhambi yetu ni machache kuliko yao. Pengine sisi ndio tumekosa kuamiliana nao kwa namna fulani, ikasababisha wao wakawa wafanya madhambi juu ya madhambi juu ya madhambi. Kwa hivyo sababu za watu kufanya maasi ni nyingi. Kuna qadar Mungu amejalia, kuna kadha, lakini moja katika sababu ni sisi kukosa muamala mzuri ambao kwamba watakaniwa na ule mwenye kufanya madhambi. Lau ingekuwa muamala wetu sisi na wenye kufanya madhambi, na sote tutafanya madhambi, lau ingekuwa muamala ndio muamala aliotufundisha Mungu subhanahu wa ta'ala, ndio muamala aliotufundisha Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, basi nina hakika ingechangia pakubwa katika kupunguza rate ya madhambi katika mujtamaa wetu. Kwa nini kusema hivi? Turudi katika dini yetu, tuangalie Uislamu na zaidi tumwangalie mwenye Uislamu aliotuletea Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliamiliana vipi na watu wenye kufanya madhambi.
Haswa mabarobaro wote wanafanya madhambi, lakini zaidi ashabab, mabarobaro, vijana wenye kufanya madhambi. Manake wanaofanya madhambi wengi ni vijana, kwa sababu ndio wana nguvu, ana hamumu ya starehe, ana kadha ana kadha. Wao ndio wingi wenye kufanya madhambi, na wao leo watakuwa katika istiqama, wataongoka. Wao ndio wingi kufanya ibada na wao ndio wingi kuongoza Uislamu kupeleka mbele. Na ndio ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja katika mujtamaa wa Makureishi na wa Madina, mabarobaro wengi walikuwa si Waislamu, lakini yeye kwa hadhi yake na uongozo wake akabadilisha wale mabarobaro, baada kuwa wao wafanya madhambi, baada kuwa wao wafanya biashara za haramu, baada kuwa wao ni walevi, baada kuwa ni kadha ni kadha, akawabadilisha akawa wao ndio wabeba bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Si Saidina Ali ibn Abi Talib, si kina Saidina Jaafar, si kina Saidina Muadh bin Jabal, si kina Saidina Saad bin Abi Waqas, wakam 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 katika mabarobaro kina Osama bin Zaid, Abdullah ibn Zubair, mabarobaro ambao kwamba Mtume sallam aliwabadilisha wengi wao katika hali iliyokuwa kina Saidina Mus'ab bin Umair, katika hali waliokuwa ya kufri akawatia katika hali ya istiqama, na akawa wao ndio wachangia kupeleka Uislamu mbele. Kwa hivyo kama kuna investment twafaa tufanye katika jamii yetu ni kuinvest katika kuwarudisha mabarobaro katika istiqama, katika taa. Kwa hivyo tuangalie uongozo gani Uislamu umetupatia na Mtume ametupatia kuamiliana na mwenye kufanya madhambi, sawaan ni barobaro ndio tutakusudia zaidi, ama si barobaro, hata kama ni mtu mzima ama mtu mdogo. Kwanza kabisa, unapokabiliana na mwenye kufanya madhambi, yataka ukumbuke kuwa wewe ni binadamu na ule ni binadamu, na hakuna binadamu ambaye ni perfect, hakuna binadamu aliyokamilika. Sisi tumeumbwa wanadamu, ama umeitwa insan minan nisyan, wewe umeitwa insan kwa kuwa ni mwingi wa kusahau. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ibn adama khata, kila mwana wa Adamu ni mwenye kukosea, lakini mzuri mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Lakini Mtume hakukataa kuwa watu watakosea, sote tutakosea. Kwa hivyo ukimwona mwenzako afanya madhambi, usimwangalie kwa macho ama kwa nadhra ama kwa mtizamo, mbona afanya hivi huyu? Usisahau si malaika, huyu ni binadamu. Malaika ndio Mungu asema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma. Lakini Ibn Adam amona amekosea, ndo tabia, ndo binadamu wake, atakosea. Lakini wewe kazi yako nini? Usimwache kwenye makosa. Vipi nitamtoa kwenye yale makosa asirudi tena kwenye makosa kama yale? Hii ndio mission yako wewe, sio mission kumwambia utakosea vipi wewe. Kwani yeye ni malaika? Malaika ndio hakosei, lakini madamu ni Ibn Adam atakosa. Asema alosema Abdul Ghani an-Nabulsi, asema man alladhi ma sa'a qat wa man lahu alhusna faqat. Nani atasema mimi sijawahi kukosea maisha yangu? Nani hapa msikiti atasema mimi maisha yangu sijawahi kumwasi Mungu? Nani atasema hivi? Yuko? Hakuna. Na nani anaweza kusema man lahu alhusna faqat, mimi nafanya mazuri peke yake? Yuko mtu kusema hivyo? Makini. Madamu hakuna, basi usimwangalie mwenzako na macho ya kejeli na macho ya dharau na macho kujiona wewe umemshinda yeye. Kwa hivyo jambo la kwanza, tambua kuwa yule mimi ninayetaka kumlaumu, yule mimi ninayetaka kumtia kwenye makosa, huyu ni Ibnu Adam, na Mtume asema kullu ibnu Adama khata, na ndio mwanadamu alivyoumbwa ni mwenye kukosa. Lakini ndio sababu Waswahili asema kosa si kosa, kurudia kosa ndo, yani kosa ni kawaida, kila mtu atakosea, lakini kukusudia kurudia kosa ndo kosa. Kwa hivyo nukta ya kwanza utambue kuwa huyu ambaye mimi nataka kumtia lawamani ni binadamu. Nukta ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake atufundisha tuwaangalie wale wanaofanya madhambi kwa jicho la rahma na kuwasikitikia. Mtu akifanya madhambi, Mtume hajatufundisha mtu akifanya madhambi utakabbar kwake. Mtu akifanya madhambi umwapize. Leo kuna watu akimwona mtu mwenye madhambi, jicho gani? Jicho la madhambi tu hili. Ama hakuna? Huyu kazi yake kulewa tu huyu, kazi yake kucheza kamari tu huyu, kazi yake huyu kula riba tu.
Ama hakuna lugha hizo? Je, ndio Uislamu atufundisha hivyo? Je, ukimwambia mtu ili jilevi tu ndo atarudi ataacha ulevi? Mwambia mtu wewe mlevi, ondoka hapa niondokee mimi, ndo atarudi atawacha ulevi, atakuja kuswali? Ndio mwongozo huo? Mtume atufundisha tuwe na rahma, tuwe na sikitiko kwa wale wenye, yani kwa ufupi Mtume asema kwenye hadithi sallallahu alayhi wasallam, asema mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Mtume asema mfano wa waumini katika kupendana kwao na katika kuhurumiana kwao na katika kusikitiana kwao, asema kamathalil jasadi alwahid, ni kama mfano wa mwili kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minha udhun, leo mwili wako wewe kiwiliwili chako ikiwa kucha ya kuuma ama jino la kuuma ama sikio la kuuma, utalala usiku? Utalala, utakesha usiku mzima, bisahari walhumma, yani wewe walia usiku mzima wafikiria vipi nitapata dawa, ama sivyo? Na Mtume shapiga mfano asema sisi waumini tunatakikana tuwe katika kupendana kwetu na kushikana na kusaidiana na kuhurumiana kama kiwiliwili kimoja. Maanake nini? Maanake mmoja akifanya madhambi ama wawili akifanya madhambi, wale wengine wawe katika mawazo na kufikiria vipi tutawatoa wale kwenye madhambi wasifanye tena madhambi. Ndio maana maneno ya Mtume akisema mathalul mu'minina, katika mahaba yao na atfu waliokuwa baina yao, kusikitikiana na kupendana na kuhurumiana, asema kama kiwiliwili kimoja, leo ataumwa sehemu kiwiliwili, hatolala usiku mzima afikiria vipi nitapata dawa. Je, sisi tuko hivyo wanavyosema Mtume? Sisi leo tukimwona mtu mwenye madhambi mwache tu, kila akiambiwa asikii, kila yani wewe huna homa wala huna kesha inayokukujia kwa sababu fulani haswali, unao homa hiyo? Unao stress wewe? Mtume asema Muislamu atakuwa na stress ikiwa Muislamu mwenzake haswali, Muislamu mwenzake afanya madhambi. Je, unayo wewe stress hiyo? Na kama huna, jiulize, je, wewe imani yako imekamilika? Maana Mtume anasema mathalul mu'minina, mfano wa waumini. Na Mungu ashasema tayari innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni mfano wa ndugu. Wewe ndugu yako akiwa mwenye madhambi utafurahi kweli? Kwa hivyo hii ndio nadhara ya Uislamu katika sisi ndugu kwa ndugu, na hakuna ambaye hakosei, lakini atakana tukikosea tuhurumiwe, tusipate watu wa kutupush, kusukuma mkando, kuambia ondoka hapa wewe mtu wa kadha na kadha na kadha. Sivyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia life yake, maisha yake, amefanya vipi mambo kama haya. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam aliletewa mtu amelewa. Baada ya yule mtu kulewa, Mtume akasema idribuhu, mpigeni, manake hadi ya ulevi. Abu Huraira asema fa akhadhna, tukawa twampiga, alompiga kwa champali, alompiga kwa nguo yake, alompiga kwa fimbo, watu wakampiga. Baada ya kumaliza kumpiga, baadhi ya maswahaba wakasema maneno, wakamwambia akhzaka Allah, Mungu akuangamize wewe. Ama wengine wakafanya maneno kama ya kumlaani. Mtume akamwambia la taqulu hakadha, msiseme hivyo. Sisi leo wacha mtu Muislamu mwingine, mtoto wako afanya maasi mwapize. Wacha mtu wa kando, mtoto wako akifanya madhambi wataka kumwapiza. Mtume akamwambia la taqulu hakadha, msiseme hivyo. Katika riwaya akasema bal qulu rahimakallah. Katika riwaya akasema la takunu aunan lishaitani ala akhikum, ama la takunu aunan ala akhikum lishaitan, msimsaidie shetani juu ya ndugu yenu. Maana mtu akifanya madhambi huyo yuko timu gani? Mtu anayefanya madhambi yuko timu ya mtume, timu ya shetani? Timu ya shetani, timu ya ibilisi. Sasa wewe ukimzoma na yeye yuko kule, atakuja kwako? Mtu yuko kwa shetani ukamzoma, kwenda huko, wewe mtu madhambi atakuja kwako? Utakuwa umembakisha kule kwa shetani. Kwa hivyo umemsaidia shetani kazi yake, hujamsaidia? Umemfanya shetani kazi yake sahali. Ndio Mtume akasema la takunu aunan lishaitani ala akhikum, usimsaidie shetani kazi yake. Shetani ashamwambia Mungu la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ashamwambia Mungu la ughwiyannahum ajma'in, yeye ndo ataka watu wapotee. Sasa wewe ukimtukana mtu anayefanya madhambi na ukamwapiza mtu, ukimwapiza atarudi kwenye sawa. Nini maana ya kuwapiza mtu? Sema laanahu Allah, maana yake kaa mbali na rehema ya Mungu. Mtume akamwambia la taqulu hakadha, msiseme namna hivyo, Bali musimsaidie shetani juu ya ndugu yenu. Kinyume chake, tumetuambia kinyume chake ni umkurubishe, umweke karibu, umwambie mbona ndugu yangu, mbona kadha, umpe lugha nzuri. Katika riwaya nyingine imekuja sahaba mwingine, sahaba ambaye kwamba alikuwa na laqab akiitwa Himar, laqab yake. Huyu sahaba alikuwa ni katika masahaba wakimchekesha Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo akifanya, alikuwa akikaa mahali Mtume yuko, akija watu hao wanaopita kuza peremende, yani kuza tamutamu, vitu vya tamutamu, snacks. Wakati ule snack ile ilikuwa inatengenezwa na asali. Akija yule mwenye kuuza amwambia mpelekee yule pale, yani kama kwamba yeye ndo anunua, amwambie mpelekee Mtume. Mtume atapelekewa, ataambia yule ananiambia nikuletee. Mtume atachukua, atakula. Yule anayeuza atarudi kwa yule huyu sahaba, ataambia pesa, ataambia nenda kwake yule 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 alokula. Yule yule. Mtume akiangalia hivi anaambia yule anaambiwa ulipe wewe. Mtume akawa akicheka huku akilipa. Mtume alikuwa akiishi na masahaba wake hivi. Na huyu sahaba ukisikia kisa chake utashangaa. Sasa sahaba huyu akaja siku akalewa, si mara moja, akapigwa fimbo. Akalewa mara ya pili, akapigwa fimbo. Akalewa mara ya tatu, akapigwa fimbo zake. Masahaba wakamwambia, akasema maneno, huyu vipi? Mara ngapi atachapa, mara ngapi fimbo, atalewa mara ngapi? Mbona huyu ana guts, ana jura sana katika kufanya madhambi. Mtume akawaambia, msiseme hivyo, msimtukane na msiseme hivyo. Fa wallahi innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, huyu ampenda Mungu na mtume wake. Kwa hivyo usijimakini, kam min nasikin, wangapi sisi ambao kwamba wengine tuko katika sura ya ibada, pengine tumeshindwa mahaba na mtu katika sura ya maasi. Waweza kwa wewe kila siku khams salawat, lakini kuna mwingine madhambi haswali maskini mara moja moja, lakini pengine imani yake kwa Mungu, kumpenda Mungu na mtume wake iko juu. Akileo atatukaniwa mtume mbele yake atakasirika, na yeye mtu wa madhambi atakasirika. Mtume akamwambia msijimakini, mimi namjua huyu mtu yuhibbu Allaha wa rasulahu, huyu ampenda Mungu na mtume wake. Hii ndo hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alokuwa nayo katika kuwahurumia wenye kufanya madhambi. Bali mtume akijaribu kuangalia, yani kuepuka yale madhambi yao, hata kuyafuatilia. Alikuja mwanamke maarufu kwenye hadithi aitwa Al-Ghamidia. Alikuja akamwambia, ya Rasulullah, inni qad zanaitu, mimi nimezini. Mtume akajifanya kama akamwepuka, akaenda zake. Akaja siku ya pili akamwambia, inni qad zanaitu fatahhirni, mimi nimezini nisafishe. Maana yake nini? Nipige fimbo za Mtume. Alipokuwa hamwangalia, akamwambia Mtume, mimi nimezini na nina mimba. Mtume akamwambia, una mimba? Basi nenda kazae kwanza, nenda kwanza ukazae. Yani Mtume aepuka kumjaji mtu na kumhukumia ambaye nenda kwanza kazae basi. Akaenda akazaa. Baada ya kuzaa akaja akamwambia Rasulullah, mimi nimezini na nishazaa, sasa mtoto huyu hapa. Akaja na mtoto kwenye kitambara. Mtume akamwambia, mtoto kwa kunyonya, nenda kamnyonyeshe. Nenda, hadithi sahihi, nenda kamnyonyeshe kwanza. Akaenda akamnyonyesha. Alipomaliza kunyonya akaja na mtoto, hata kama akaja na mtoto huko amemtia mkate kwenye mkono wake. Mtoto akatia kwenye mkono kipande cha mkate. Yaani sasa hata kwa bwana Mtume enda Mtume alipomuona, yani amuonyesha ishara Mtume kwa huyu hata yuanza yuala mwenyewe hana haja kunyonya. Alipomwambia Mtume hivyo, Mtume akaweka hadi kapigwa fimbo. Saidina Khalid bin Walid akasema, akamtukana yule mwanamke. Mtume sallam akamwambia, usitukane, huyu mwanamke ametubu tauba, tauba aliyotubu ya hakika. Lau angetubu sahiba maksim, mtu ambaye kwamba maksi, ulama amefasiri mwenye kula kucheza kamari, maksi mwenye kupa mali ya zaka kwenda kupunguza, maksi mwenye kula ushuru, kwa ufupi mwenye kula haramu, mwenye kula mali ya haramu. Sema lau angetubu yule angekubaliwa na Mungu, manake Mtume ameikubali tauba yake. Wewe wamtukana, umejimakini vipi? Utakufa vipi? Wajua yeye ashachapwa, ashapigwa fimbo zake, ashapigwa mawe yake, ashakufa na ametubia kwa Mungu tauba ya hakika kwa Mungu asha.
Ndio maana akaja ashasafishika kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe wamtukana, wewe uko vipi? Wewe uko vipi? Alhasil, hii ndio ilikuwa hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna akitaamal na watu wenye kufanya madhambi. Alikuja siku nyingine msikitini kwake, amekuja kijana, na tuwakusudia hawa vijana zaidi, akamwambia ya Rasulullah, idhan li fi zina, ewe Mtume nipe ruhusa mimi zini. Masahaba wako pale, fazajaruhu, wakaanza wewe ma toka toka, tawi Mtume nao. Na ndivyo atakapokuja leo, akija mtu msikitini hapa akisema mimi nimefikiria leo maana nikojoe msikitini hapa, atafanya nini hapa? Atakuwa aenda jamarati ile mashaitani yule anapigwa haji anapigwa mawe, viatu vitaanza kumrushia yeye hapa, fujo itakuwa msikitini hapa. Lakini mtu msikiti wake, mtu alikojoa na akazuia fujo. Msikiti wake amekuja kijana amwambia mimi nataka kuzini, nipe ruhusa. Kwanza fikiria kijana mpaka aende paka mtume ambaye anataka kuzini, huwa amejimakini na mtume kuwa atamuelewa ama kujimakini. Leo ni mimi na wewe, mtoto wako acha kijana wa Kiislamu, mtoto wako akitaka kufanya dhambi hawezi kuja kufuata kufesi. Lakini kwa sababu mtume kana vijana kwa karibu, akaweka vizuri, akawa kijana ambaye mtume idhalli fi zina. Mtume wale alipofanya fujo, mtume akamwambia ngojeni, udhno, njoo karibu tena. Si akamwambia enda kando, akamwambia jonga, songea karibu. Wewe umekwenda mtu na swali ambapo kwamba wajua halipendi, kisha akamwambia songea karibu, utakuwa na tamaa, una tamaa? Anambia songa karibu, songa songa. Nataka kuzini eh? Sasa waonaje akifanya mamako? Hadithi ndefu. Akamwambia la wallahi fidaka abi wa ummi, fidaka abi wa ummi, sitakubali, sitofurahia. Akamwambia wakadhalika an-nas la yuhibbunahu fi ummahati, na hivyo hivyo watu hakuna anayetaka mamake mtu azini na mtu mwingine. Waonaje basi binti yako? Akamwambia la, akaruka. Mtume hapa alikuwa yatafuta dhamiri yake, kwa sababu kila Muislamu kila anayo dhamiri ya kheri katika moyo wake. Hata ukamwona mlevi mzinifu aina gani, anayo chembe chembe, anao. Sisi kazi yetu sasa ni kutafuta zile chembe chembe za nuru na kheri, sio zile giza na dhulma kuzidisha. Kwa hivyo Muislamu atakana, ukimwona Muislamu mwenzako mbaya aina gani, usikate tamaa naye. Mtume akamwambia binti yako, akakataa. Ukhti yako, akakataa. Akamwambia khalati yako, akakataa. Amati yako. Basi watu wote ni hivyo hivyo, hakuna mtu anayeridhia. Mtume sallam akamwekea mkono kwenye kifua chake, akamwambia Allah, akaomba Mungu akasema Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Akamwambia na Mungu, wewe imagine kwenda kwa mtume atakufanya madhambi, nenda kwa shekhe leo bila kuomba Mungu utaapizwa wewe. Si mashekhe wote bila shaka, lakini baadhi ya kwamba kutumia lugha kali kwa vijana, na sio lazima shekhe, baba pia, mzazi pia, ama mama, ama ndugu mkubwa, ama mwalimu, atakana wa vijana tukae nao kwa kuwahurumia aje atakapokuwa. Nasema come to Islam as you are, come to Islam as it is the way you are. Yani wewe njoo katika Uislamu kwa namna yako utakapokuwa, Uislamu utaweza kukukaribisha nani. Mtume sallam akamwambia Mungu, kijana akatoka pale akasema hakuna kitu nachukia mimi kama kuzini. Baada pale Mtume alimtolea dalili, alimwambia la taqrabu zina. Au Mtume alimwambia mtu akizini fimbo yake ni kadha. Alimwambia hivyo, alizungumza naye kwa akili. Na leo vijana wengi ambao kwamba katika madhambi, katika maasi, leo tutakaa nao karibu wazazi na walimu na mashekhe na watu wa mtaani, wazee wa mtaa na viongozi wote, leo tutaweka vijana karibu, wallahi tutawabadilisha, badili ya kutumia nguvu zao katika madhambi, watatumia nguvu zao katika kumwongoza Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wache mtume tuingie masahaba. Saidna Umar wakati wa khilafa yake alikuwa kuna mmoja katika watu walikuwa wakija kutoka Sham, kila mwaka akija akimtembelea Saidna Umar. Baada ya miaka fulani akawa hamuoni tena. Saidna Umar akamuulizia, sisi tuulizana, umuone mtu msikitini siku mbili tatu, wiki nzima, mwezi, wala huulizi. Saidna Umar akauliza, fulani yuko wapi? Akaambiwa watu wa Sham. Watu wa Sham akamwambia yule fulani amekuwa ni mlevi mtana usiku hawachi kulewa. Saidna Umar akasema leteni kitabu. Akaandika barua kupelekea huyu mlevi. Akamwambia inni ahmadu Allah ilayka, akashukuru Mungu. Akamwambia kisha Hamim, hakusema mwanzo suratu Ghafir, Na hichi kisa kiko katika tafsiri ya Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya. Akasema Sayyidina Umar akaandika, ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi al-iqabi dhit-tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Akampelekea ule maneno machache tu, kisha akawaambia wale masahaba walioko pale na matabiina, akaambia muombeeni Mungu ndugu yenu, Mungu amjalie aje aelekee kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amsamehe. Na hii nukta muhimu sana. Leo ukimwona asi, mhurumie na umwombee Mungu, usimtukane ukamwapiza, husaidii. Ile barua akapelekewa yule mlevi, alipoiona ile barua akafungua, akisoma barua, ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi al-iqabi dhi tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Akasema haddadani bil'uquba wa wa'adani bit-tauba. Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitisha, ameniambia nisipotubu, nikitubu atanikubali, na nisipotubu kuna adhabu kali. Akawa yarudia akisoma huku yalia, akisoma huku yalia, akarudi kwa Saidina Umar radhiallahu anhu na akatubia. Ndio Saidina Umar akaambia masahaba, mmoja wenu idha raaitum an akhan lakum zalla zallatan, mkimwona ndugu katika ndugu zenu Waislamu wenzenu ameteleza kuteleza, fasaddiduhu, mwelekezeni, mpeni nasaha, mnyosheni. Wad'u Allah lahu, na muombeni Mungu subhanahu wa ta'ala an yatuba, wala takunu a'wanan lishaitani alayhi, na musiwe wenye kumsaidia shetani katika ndugu yenu. Akamwambia hakadha fasna'u, fanyeni hivi. Kwa hivyo hivi ndio takana tukae na watu wenye kufanya madhambi. Jambo lingine, ukimwona mtu mwenye kufanya madhambi, kuwa na adab na Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna watu akimwona mwenye kufanya madhambi aanza kumwapiza, kumhukumia, wewe ni mtu wa motoni, wewe ondoka hapa. Tumeeleza kwenye hadithi asema kulikuwa nyuma huko katika Banu Israili, asema mmoja katika watu alikuwa wenye kufanya taa, rajulan qala wallahi la yughfaru wallahi la yaghfiru Allah li fulan, ameona fulani afanya madhambi akatia kiapo akasema huyu madhambi yake Mungu hamsamehi. Sisi wasema watusemi kama mtu asema huyu sio kusamehewa huyu, akasema yani yeye afanya taa na mwenzake akasema wallahi la yaghfiru Allah li fulani, fulani huyu hasamehewi huyu. Mtume akasema, Mungu akasema, man dha alladhi yataalla alayya, nani huyu ambaye kwamba anihukumia mimi, ani yeye ameufunga msamaha wangu na amenihukumia. Mungu akasema inni la aghfiru li fulan fa inni qad ghafartu lahu, mimi fulani na nishamsamehe tayari. Na fulani aliyosema yale maneno kwa Mungu hamsamehi, ahbattu amalahu, amali yake yote ambayo ukisema naipomosha. Asallallahu salama, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yeye yule kwa kuwa aswali, yeye ameswali vizuri, mashallah, sadaka, funga, fanya kadha, ama na mwenzake afanya madhambi yawe atakaokuwa, lakini akasema yule hasamehewi. Mtume akasema, Mungu akasema, nani huyu anayeniingilia kazi yangu? Kusamehe kazi yako wewe? Kusamehe ni kazi yangu na yako? Si kazi yangu na yako, kazi yako mimi na wewe ni dawa. Ndio Imam Muhammad al-Ghazali rahimahullah ta'ala alipoulizwa nini hukumu ya tariku sala, alikuwa alimuuliza atakamjibu tariku sala kama ni kusudi, kama ni kadha, kama amepinga swala ni motoni, kama ni kadha. Hakumjibu yote, akamwambia tariku sala hukumu yake, shike mkono peleke msikitini, shike mkono peleke. Akamwambia la takun da'i, la takun qadiyan bal kun da'iyan, usiwe wewe ni judge. Sasa sote tutakuwa makadhi na maufti, kila mtu atakapohukumia mtu ni motoni peponi. Akamwambia kun da'iyan, wewe kazi yako ni da'wa. Faman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal. Umeona mtu yalewa, mtu aswali, wewe kazi yako vipi huyu atawacha ulevi? Hiyo ndo kazi yako, si kazi yako kumhukumia yuko wapi. Hiyo kazi ya Mungu. Usimwingilie Mungu kazi yake, na hiyo ni katika kuingilia kazi ya Mungu ambayo inasema ar-rububiyya, khasi yake, yeye ndo ajua watu wake atafanya nini, atafanya nini. Na wewe usijimakini ukajiona ni bora kuliko yeye. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi ndefu, Kuwa mtu ataumbwa kwenye tumbo la mamake siku 40 akiwa nutfa, siku 40 zingine awe ni pande la damu, siku 40 zingine awe pande la nyama, kisha atatiwa roho, kisha ataandika mambo manne: amali yake, riziki yake, kufa kwake, ni shaqi ama ni said. Kisha Mtume akasema kisha atafanya amal ahlul janna, huyo mtu atafanya amal ambapo kwamba ni ya watu wa peponi, mpaka iwe na pepo ni dhiraa moja, yani 50 cm, nusu mita, yeye na pepo, yani maana yake yuko karibu kuingia peponi. Fayasbiqu lahu alkitab, atakuja afanye madhambi akaenda motoni. Ameishi miaka yake yote kwenye taa, bado kidogo tu kufa kwake aingie peponi, akateleza afanye madhambi aende motoni. Nasallallahu husna alkhatima. Mwingine akasema Mtume, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, atafanya amali ya watu wa motoni, hatta la yakuna bainahu wa baina an-nar, yeye na moto dhiraa moja. Fayasbiqu lahu alkitab, kabla ya kufa kwake akafanya amali ya watu wa peponi akaingia peponi. Sasa wewe utaweza kujimakini vipi? Wewe ni fulani, wewe ni bora kuliko yeye, kwa sababu umeswali swala, kwa sababu waja juma mapema, kwa sababu wewe ukose jamaa, kwa sababu wewe wasoma Qurani nyingi, kwa sababu walisha maskini, wajenga misikiti, wajenga madrasa, ndio ukajiona wewe hujui utamalizika vipi. Innamal a'malu bil khawatim, usijimakini. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin, mabudu Mola wako mpaka siku ambapo kwamba utakufa, na katika ibada yako usimdharau mtu yoyote katika kumwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ili tupunguze madhambi katika mujtama, lazima tubadilishe muamala wetu na wenye kufanya madhambi. Tuwahurumie, tuwasikitikie, tuwaombe Mungu, tuwaeke karibu, bali tuwapende, tusiwachukie. Utampenda vipi mtu mwenye madhambi? Mpende, wewe chukia madhambi yake, lakini usimchukie yeye. Mungu aliposema ambaye mtume wake, waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, kisha akamwambia fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Mtume alimwambia Mungu amwambia mtume, waambie wakifanya maasi, waambie inni bari'un mimma ta'malun, mimi niko mbali na yale mnayoyafanya, siko mbali na nyinyi. Angalia aya, Mungu asema fa in asauka faqul inni bari'un mimma ta'malun, si bari'un minkum, mimi siko mbali na nyinyi, mimi nawapenda nyinyi, mimi nataka mutubie, mimi nataka murudi, mimi nataka muwe wafuasi wangu, msiwe wa shetani, lakini mimi yale mnayoyafanya siyapendi. Kwa hivyo akiwacha anachokifanya atampenda. Na Saidina Abu Darda radhiyallahu anhu alipita siku moja akamwona yeye na watu wake, akaona mtu yafanya madhambi. Alipokuwa yule mtu afanya madhambi, wale watu waliokuwa na Saidina Abu Darda wakaanza kumtukana, mtu jicho la madhambi tu hili. Hizi watu waswali ankaa cheza kera, watu waswali ankaa kwenye baraza fulani, angalia Premier League, watu wankaa angalia habari. Yani apita watu kwenye maasi ya huko akawasema vibaya. Saidina Abu Darda akamwambia, msiseme, msifanye hivyo. Muonaje? Akamwambia, araaitum law wajadtumuhu fi qalibin, law huyu mtu anayefanya madhambi leo mumpita ameanguka kwenye kisima, umepita muona huyo mtu yuko kwenye kisima, ameanguka kwenye kisima, tena kisima kirefu. Alam takunu mustakhrij, je, hamutomtoa? Utamwacha kwenye kisima? Utamwacha? Wewe unapita muona mtu kwenye, ama vuka barabara muona mtu ameanguka gari laje, utamwacha agongwe? Utafanya nini? Utamshika mkono, utamtoa kwenye kisima, utamtoa kwenye barabara asigongwe, sio kwa sababu amjali. Akamwambia, kwa nini basi kwenye dini akifanya madhambi humuokoi? Mambo ya kidunia akamwambia usivuke barabara ukiwa hivi, hapo kuna shimo utaanguka, bumps ahead, kadha ahead, sharp corner ahead, utatahadharishwa. Kwa nini kwenye maasi hatutahadharishani, hatuongozani? Barabarani ukipita magari akamwambia uko mbele traffic huko, lakini akamwambia kuna msikiti mbele, swali pale. Ukipishana na gari atakwambia noma mbele huko, lakini hakwambii mbele kuna msikiti mzuri pale weza, ama msikiti unashuka hauna maji, usisimame, simama msikiti mwingine. Katika mambo ya dini hakuna atakumuongoza mwenzake. Sayyidina Abu Darda akaambia, lau atakuwa kwenye shimo anguka, hamutomtoa, mtamwacha kwenye shimo lake.
Akamwambia la, tutamtoa. Akamwambia basi la tasubbu akhakum wahmadullaha alladhi afakum, msimtukane ndugu yenu na mumshukuru Mungu aliowaafu nyinyi. Masahaba akamwambia au matabiina kwa naye, afala nubghidhuhu, je, hatufai kumchukia huyu mtu madhambi? Akamwambia la la la, innama abghadhu amalahu, mimi nachukia amali yake. Fa idha tarakahu fahuwa akhi, akiwacha ile amali yake ya madhambi ni ndugu yangu, huyu nampenda mimi. Kwa hivyo hakadha ndiyo dini yetu inapotufundisha kuishi na watu wenye kufanya madhambi. Tusiishi na watu wa madhambi kama kwamba sisi ni malaika. Na wallahi leo tutabadilisha muamala sisi na waliofanya madhambi, watu watawacha madhambi. Leo kuna watu hawataki kukusongea kwa sababu wewe wajiona wewe umemsafi sana, wajiona wewe yani huwezi, wewe ndio shekhe, wewe basi ni waswali. Ukiona mwenzako hata hutaki hata kumsalimia. Sisi ni Waislamu, sote ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Na Mtume ashasema mathalul mu'minina fi tawadduhum wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi alwahid idha ishtaka minha udwun, kama mfano wa kiwiliwili kimoja, lau kucha, kidole, meno ya kuuma, hutolala usiku mzima wafikiria. Swali tujiulize, mimi na wewe twajua, wacha jirani, familia yako wangapi ambao kwamba wafanya madhambi? Wengine hawaswali, wengine wacheza kamari, wazini, walevi, kula riba. Je, ya kutia stress hiyo kwanza, swali la kwanza, ya kutia stress wewe ama wewe hujali shauri zake, rabbi rabbi nafsi rabbi nafsi, kila mmoja na amali yake, kila mmoja na msalaba wake. Hiyo si Muislamu. Muislamu mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathali ljasadi alwahid. Mtume akasema yuwakesha usiku mzima afikiria kiungo chake. Na mimi na wewe natakana ukeshe usiku mzima. Vipi mtoto wako, jirani yako, kijana wako, wa familia yako yoyote, ratibu mwenzako, vipi huyu hafanyi hivi, vipi atafanya? Leo vijana hawataki kusoma dini, vipi watarudi kusoma dini? Ama sisi tuamka asubuhi, tunaenda sokoni, tunaenda madukani, tunaenda maofisini, urudi nyumbani, umela chakula, umekula, umelala. Siku yaingia, siku yapita, mwezi umepita, mwaka, wajiangalia wewe, huna hamu na ummat Muhammad. Tumesema man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minna au falaysa minhum, si katika wao. Lazima sisi tuwe na stress ya wale wanaofanya madhambi, na stress yake dawa yake ni tuishi na wao kwa kuwasikitikia, kuwahurumia, kuwakumbusha rehma ya Mungu. Fala taqnatu min rahmatillah qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mungu mwenyewe bembeleza, Mungu aliowaumba bembeleza, anambia ya ibadi, tena akajinasibisha na yeye, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Wewe leo mtoto wako tu akikosea, akifanya kitu kizuri, mtoto wangu mashallah mpasi, mtoto wangu amfanya hivi. Akifanya kitu kibaya, angalia huyu mtoto afanya hivi, hautasema mtoto wangu, unasema mwangalie huyu mtoto afanya, mtoto gani afanya hivi, utamkana tayari. Yeye jana amekuwa wako, leo wamkana si wako tena, wasema huyu mtoto, usemi mtoto wangu afanya hivi, mtoto wangu ameiba, usemi sema huyu mtoto ameiba. Lakini Mungu asema ya ibadi alladhina, tena sema fanya dhambi moja, asrafu ala anfusihim. Mungu asema la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba, Mungu asamehe madhambi yote. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa wewe ufanye madhambi, kisha umpe mwenzako udhuru, ni binadamu, kisha mhurumie, umsikitikie, usimsaidie shetani dhidi ya ndugu yako. Kisha kuwa na adabu na Mungu, usimhukumie mwenzako usema hili jitu la motoni ama jitu la kadha la kaburini, wewe manyoka ya kusubiri ukamhukumia mwenzako. Kuwa na adabu na Mungu, hujui wewe utaisha vipi na yeye atamalizika vipi. Kisha tuweke karibu. Mtume alimwambia yule kijana, udhnu, songea, njoo karibu, njoo karibu. Kwa sababu ukiwa karibu ndo atakwambia mimi nina shida fulani, kuna tatizo fulani, kisha mpe solution. Katika Uislamu kuna badali, kuna kadha, kuna kadha. Wataka kuzini, kuna kuoa halali, huku wafanya pata thawabu waliofanya madhambi. Badala wewe kila ukistarehe uandikiwe dhambi, fanya ustarehe uandikiwe thawabu. Kila utakapofanya zaidi thawabu zaidi. Hii ndio Uislamu jamaa, hadha alislam, huu ndio uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo tuwaweke ndugu zetu karibu. Usiwe sababu ya wewe mtu kufanya maasi sababu ni wewe. Sababu kwa nini kwa wewe? Kwa sababu wewe humpi smiling face. Ukimwona kwa sababu madhambi yake wampa sura kali, Yaani wamwepuka, hawezi tena kuja kwako, atazidi kufanya maasi na sababu ni wewe. Akikusalimia hutaki kumsalimia, akikwadha akikualika hutaki kwenda. La, la, la. Bali ukienda utaweza kumnasihi. Ukikaa naye, kaa nao watu wa madhambi, usiwakimbie, weke karibu, lakini jichunge na wewe usije ukaathirika na wao. Weke karibu, weke mazingira. Kwa hivyo maliza maneno yangu, ni wajibu wetu sote. Na hadithi niliyoanza nayo ndo namaliza nayo. Tumesema kiwiliwili kikiumwa mahali atakesha afikirie dawa ya hichi kiwiliwili nini. Mimi na wewe je, twakesha na twafikiria ndugu zetu ambao kwamba twawaona hawako sawa, vipi tutawarudisha? Ikiwa hatufanyi, tuamwachia nani kazi hiyo? Na Mtume anasema waumini ndio kazi yao hiyo. Ikiwa ufanyi, maana imani yako iko naqis. Mtume anasema mathalul mu'minina, na Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo tujaribu tusiwe pro shaitani kwa ndugu zetu, kwa sababu ya shaitani. Tukiona watu wenye madhambi, bali ataka msikitikie huyu atakwenda kuchomwa, maskini huyu atakwenda kadha, kuna yani akimali, yani sisema atakwenda kuchomwa, yani lau atamalizikia hivi hata hali yake ni mbaya, mimi afadhali nijaribu nimtoe. Hii ndio rahma aliyoambiwa Mtume, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mungu subhanahu wa ta'ala atupatie nasib kubwa katika rehma ya Mtume Muhammad sallam, atuongoze tusiwe wenye kufanya madhambi, atujalie mujtama ambao kwamba wafikiriana, washughulikiana, wajuliana hali. Mtu akiteleza ashikwe mkono, isiwe mtu akiteleza atasherekea, bali wengine mtu akiteleza madhambi yake waenda kuyasambaza, wafurahikia. La, la, si Uislamu. Tuwe wenye kustiriana, kujuliana hali, kupokeana, kushikana mikono, kupelekana peponi na kwa Mtume Muhammad sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.